Nimpongeze sana Mheshimiwa Ester Bulaya, mdogo wangu, kwa kuanza kukua na kuonyesha ushirikiano kwenye kamati hiyo. Na najua Mheshimiwa Riziki ataendelea kumkuza kuza na kumkuza zaidi. Ninaomba nimpongeze Mheshimiwa DC Mnyeti kwa ushirikiano mkubwa alioonyesha kwenye kamati hiyo. Lakini tunarudi kwa Mheshimiwa Halima Mdee, pamoja na kutokuonyesha ushirikiano kwenye kamati, Mheshimiwa Spika, Halima Mdee pia alionyesha ukomavu na kuja kuzungumza ndani ya bunge lako tukufu. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 57, hoja iliyoletwa ndani ya bunge hili hatuwezi kuiamulia bila kuleta hoja nyingine. Na ili hoja hii iliyoletwa na kamati iweze kubadilika na kuendana na mtazamo wa wabunge, ni lazima kanuni ya 57 ichukue nafasi yake. Na kanuni ya 57, Mheshimiwa Spika, nikikusomea hapa kidogo labda kwa manufaa ya waheshimiwa wabunge, inasema hoja ikishatolewa ili iamuliwe inaweza kubadilishwa kwa kuzingatia haya yafuatayo: kuondoa maneno fulani kwa ajili ya kuingiza maneno mengine, kuondoa maneno fulani bila kuongeza maneno mengine, au kuingiza na kuongeza maneno mapya. Sasa waheshimiwa wabunge hapa wamezungumza sana, wameridhishwa na spiriti ya bunge lako tukufu, jinsi tunavyokwenda tukiamua kusahau yaliyopita lakini kuangalia yale yajayo. Lakini ninaomba tu niseme jambo moja, Mheshimiwa Spika, kwa spiriti hiyo ya kuangalia yale yajayo, ni lazima tuendelee kukumbushana waheshimiwa wabunge kwamba kanuni hizi ziendelee kutuongoza kuyasahau yaliyopita lakini kuyaangalia yajayo. Kwa hiyo sasa kuanzia leo ni lazima wabunge waheshimu nini? Waheshimu kanuni za bunge letu tukufu. Sasa ili sasa twende sawa sawa, Mheshimiwa Spika, mimi naomba waheshimiwa wabunge wenzangu waridhie sasa niweze kutoa hoja kwa mujibu wa kanuni ya 57 ili tufanye mabadiliko ya hoja na hasa adhabu zilizotolewa katika kamati, huku tukiwa tumewapongeza na kuwaheshimu sana kamati kwa maamuzi walioyachukua na hatua walioifikia mpaka sasa. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, tukiendelea kukumbushana waheshimiwa wabunge wote kwamba msamaha huu wa leo sio tiketi ya kuwafanya wabunge waendelee kukosea halafu wasamehewe tena ndani ya bunge lako tukufu. Watambue Spika una heshima yako hapo mbele, na anayemdharau spika ametudharau wabunge wote. Watambue tunapaswa kwa mujibu wa kanuni kuheshimiana sisi wote, tena pande zote mbili. Hivyo naomba Mheshimiwa Spika nisome maneno yafuatayo ili kubadilisha hoja ya kamati na bunge liweze sasa kuhitimisha hoja hii kwa mujibu wa kanuni baada ya kuchangia na kutoa mawazo ya kimsingi kabisa leo mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nitoe hoja kwamba maneno yaliyomo katika azimio linalomhusu Mheshimiwa Halima James Mdee mbunge yabadilishwe kutoka ilivyo sasa kwa kuongeza maneno yafuatayo ambayo nitayasoma huko mbele. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tarehe 25 Aprili mwaka 2017 Mheshimiwa Halima Mdee aliomba radhi ndani ya bunge hili tukufu. Na Mheshimiwa Spika, Halima aliomba radhi ndani ya bunge hili tukufu, na kwa kweli kamati ile ilifanya kazi kwa niaba ya bunge hili tukufu. Lakini kwa kuwa Mheshimiwa Halima Mdee, hilo ni lazima niliseme Mheshimiwa Spika, alikwisha fanya kosa kama hili la kudharau mamlaka ya spika na kusimamishwa kutohudhuria vikao vyote vilivyobaki vya bunge la bajeti mwaka 2016. Alishafanya kosa kama hili. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kukumbuka huku tukiendelea kuzingatia msamaha aliyotuomba. Mheshimiwa Spika, aidha sasa ninaomba kufanya marekebisho kwa mujibu wa kanuni ya 57(1) na kuondoa maneno ambayo yanasomekwa katika azimio hilo, na nitaomba kupendekeza hoja ya mabadiliko ili kuweka maneno mengine kwa mujibu wa kanuni hiyo. Sasa Mheshimiwa Spika, hivyo basi bunge kwa mujibu wa taarifa ya kamati liliombwa liazimie kwamba Halima James Mdee mbunge asihudhurie vikao vyote vilivyobaki vya mkutano wa saba wa bunge la bajeti, yani mkutano huu, kuanzia tarehe ya azimio hili la bunge, kutokana na tabia yake ya mara kwa mara ya kufanya vitendo vya kudharau mamlaka ya spika kwa kutoa lugha za matusi na lugha ya kuudhi. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba nibadilishe azimio hilo kama lifuatavyo kwa kuweka maneno yafuatayo. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, ninaomba bunge liazimie yafuatayo. Mheshimiwa Halima Mdee asamehewe kosa alilolifanya, ila tu iwapo atatenda kosa jingine la kudharau mamlaka ya spika au kufanya kosa jingine lolote la uvunjifu wa kanuni za kudumu za bunge na kifungu cha 26D cha sheria ya kinga, madaraka na haki ya bunge, haki za bunge sura ya 299 296. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa adhabu uanze mara moja akirudia kosa tena kama hili kwa maelekezo ya kiti cha spika, tena bila hata kuitisha kamati yoyote ya kanuni, kamati ya maadili. Na hivyo tutakuwa tumefanya nafasi nzuri ya kumsamehe Mheshimiwa Halima Mdee, lakini kuweka utaratibu wa kuheshimu kanuni ndani ya bunge. Mheshimiwa Spika, lengo langu ni kuzingatia uungwana mkubwa alioonyesha Halima Mdee. Ameonyesha uungwana mkubwa wa kuomba radhi ndani ya bunge, lakini tuendelee kutambua mtiririko wa shughuli nzima ya kamati ya kanuni mpaka tunapofika hapa bungeni. Na lengo langu ni kuiomba kamati ya kanuni isamehe yale maneno aliyoyatumia Mheshimiwa Halima Mdee ndani ya kamati ya kanuni, lakini izingatie maneno aliyoyatumia Halima Mdee wakati akiliomba bunge lako tukufu radhi kwa niaba yako wewe na kamati ya kanuni. Hivyo Mheshimiwa Spika, maazimio haya yanapendekeza Halima Mdee asamehewe, lakini mabadiliko yangu hayo yachukue nafasi ya mapendekezo ya adhabu ambayo Halima Mdee alipewa na kamati ile ili aweze kuondoka na Halima Mdee aendelee na shughuli za bunge katika mkutano huu na mkutano ujao utakaofika. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Sasa kiutaratibu tutaanza kwanza kuiamulia hii hoja ya rekebisho kama ilivyosomwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu. Nafikiri wote tumeielewa. Wanaoafikiana na Mheshimiwa Waziri wa Nchi kubadilisha ile hoja kuja kama alivyoisoma waseme ndio, wasiokubaliana waseme sio. Kwa hiyo mnataka adhabu ile ibakie kama ilivyopendekezwa na kamati, eh? Walioafikiana na Mheshimiwa Waziri wa Nchi wameshinda. Kwa hiyo kutakuwa na badiliko kama alivyolisema.